Labda nianze kwa yule aliyeuliza kwamba wanafunzi kwa wanafunzi wakibakana inakuwaje? Sheria iko pale pale, haijataja kwamba mwanafunzi wewe ndo ubake afu uachiwe. Lakini itaangalia yani naposema, kwa nini nazungumza umri? Tunaposema kwamba kubaka ni kitendo chochote kile ambacho unaweza kumfanyia mtu chini ya mtoto yote chini ya miaka 18. Mmekubaliana, hamjakubaliana? Umemtongoza, kakubali yeye mwenyewe, lakini tunaangalia umri ya yule mtoto uliyemtongoza. Kama yuko chini ya miaka 18, kosa ni kubaka. Au amekubali kwa hiari au umemlazimisha. Naomba ijulikane hivyo. Kwa hiyo kama itatokea, kwa sababu kuna mmoja ameuliza wanafunzi kwa wanafunzi. Kwamba mwanafunzi amembaka mwanafunzi mwenzake, kosa lipo la jinai. Kwa hiyo pale katika kuandaa chaji ndo tutaangalia kwamba aliyefanya kile kitendo ni nani, ana umri gani. Na nazungumza kwa nini umri? Kwa sababu mtoto yoyote yule ambaye yuko chini ya miaka 18, kesi yake tunasema tunaiendesha kitotototo. So kusema kwamba tunaiendesha kitotototo, ina maana ile itakuwa chini ya maafisa ustawi. Inapelekwa hata mahakama, itapelekwa mahakama ya kitoto kwa yule aliyetenda kama yuko chini ya miaka 18. Yani yule kijana chini ya miaka 18 ndio aliyefanya kosa labda la kubaka. Kama huyo mtoto, ina maana kwamba sio kwamba hatashtakiwa, atashtakiwa, lakini mpaka mwisho yoyote mambo yake yote yataenda kwenye ishu ya utoto, kwamba hata kama tunamkamata, tutamkamata, tutamhoji, lakini mwisho yoyote atasikilizwa kwenye mahakama ya watoto, kwa sababu tunamkludi ni mtoto, kwa sababu yuko chini ya miaka 18. Lakini yule aliyetendewa yeye ataendelea kutenda, awe mwanafunzi asiwe mwanafunzi, lakini kama yuko chini ya miaka 18 kubaka iko pale pale. Kuna mwingine amesema, nadhani hilo nitakuwa nimelijibu kwa swali la kwanza na la pili.
Yes.
Swali la tatu kunasema kwamba wanaume wanafanyiwa ukatili ila wanagugumia, hawasemi.
Lakini hawasemi.
Na kweli kuna dhana kwamba dawati la jinsia na watoto ni la wanawake na watoto.
Sasa mwanaume na kolomeo lako ukapeleke mashtaka tena dawati, jamani, si matatizo haya.
Ndio maana unajua tunaposema dawati la jinsia, watu wasifikirie jinsia ni ke tu. Jinsia, tunaposema dawati la jinsia na maanisha hapo ni ke na me, yani mwanamke na mwanaume. Na ndio maana hata mwanzo ninapoanza nimesema ukatili anaweza kafanyiwa mtu yoyote, awe mwanamke awe mwanaume, au mtoto.
Au mtoto. Ndio.
Ingawa wengi wanaokuja kutoa taarifa za kufanyiwa vitendo vya ukatili ni wanawake. Sio kwamba
Sio anajua yuko inspector pale, yuko inspector Jelda pale.
no. Wapo na wanaume pale dawati la jinsia.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo ingawa, na nikwambie sasa hivi wanaofanyiwa vitendo vya ukatili wakubwa ni wanaume ndani ya nyumba. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivyo kwa sababu wanaume wengi wanaona kwamba akija kutoa taarifa pale dawati la jinsia kwamba yeye kapigwa na mkeo, anazalilika. Kwamba mimi mwanaume weje mimi nionekane nimepigwa. Wapo wanaokuja pale, anaweza kaja kabisa, yani anasema yani sijui nianzie wapi. Akaondoka hata bila kutoa taarifa. Akagugumia, akaamua kufa nalo. Lakini sio kusema kwamba hawafanyiwi vitendo tena, wanafanyiwa vitendo vya ukatili vibaya kuliko hata vile mwanamke anaweza kufanyiwa. Kwa hiyo kikubwa ambacho naendelea kusisitiza, jamani wanaume jitokezeni, njooni mtoe taarifa, ili hata wale wanawake wanaowatendea nyinyi vitendo vya ukatili na wao tuwashughulikie kama tunavyowashughulikia wanaume wanaowatendea vitendo vya ukatili wanawake.
Yaani wanawake wafungwe nao miaka 30. Mbona sijai kusikia haya mambo?
Hivyo miaka 30 nimesema vya ubakaji.
Ah, ipo ya ubakaji. Wanawake hawabaki.
Kuna mambo ya mashambulio, kuna mambo ya vipigo, kuna mambo ya matusi.
Haya yanatosha kabisa kwenda jela.
Yote yanatosha kwenda jela. Yaani sio lazima ubakaji au ulawiti.
Kabisa.
Kwa hiyo unapomshambulia mtu au unapompiga mtu au unapomfanyia kitendo ambacho ni, na ndio maana nimetoa hizi aina za ukatili ili ujue kabisa nikifanyiwa kitendo hiki nimefanyiwa ukatili, ngoja nikaripoti dawati la jinsia na watoto. Kwa hiyo wanaume karibuni sana. Tena katika hizi siku 16 tunazopinga tunatoa elimu kwamba dawati la jinsia ni la wanaume, wanawake na watoto. Kwa hiyo hata we mwanaume unayefanyiwa vitendo vya ukatili usikae kimya. Ukija utahudumiwa kama tunavyomhudumia yule mwanamke aliyefanyiwa vitendo vya ukatili.
Mazingira ya faragha.
Yapo, na ndio maana ofisi za dawati la jinsia zimeanzishwa. Sasa hivi hata ukija wewe pale, jaribu tu hata leo. Wewe nenda tu pale counter.
Nenda tu pale mwambie, yani unamwambia labda yule wa kaunta, nimepigwa na mke wangu.
Nimepigwa.
Hawataendelea kukusikiliza. Watakwambia ofisi zao ziko kule, nenda dawati la jinsia na watoto kaelezee, kwa sababu tuna ufaraga, tuna usiri ambao tuna, yani mtu anakuwa na amani akueleze lile tukio. Na ndio maana sababu kubwa ya kuanzisha ofisi za dawati la jinsia, ili tuwe huru kumhoji yule mtu ambaye ametendewa vitendo vya ukatili.
Wito wako sasa kwa jamii ndani ya siku hizi 16 tunatoa elimu, lakini hivi vitendo jamani, tumalize.
Bado sijamaliza, nimalizie swali la mwisho. Anasema tuna huyu mama amesema tunawaonea sana vijana.
Mnatuonea sana wanaume.
Ehe, kwamba ni kweli kuna kizazi cha sasa hivi watoto wenyewe ndio wanaojipeleka. Sijui unanielewa? Yaani binti mwenyewe anatoroka kwao, anamfata kijana sehemu, anaenda anakaa naye. Lakini narudi tena kwa wewe kijana. Huyu binti ni mtoto wa watu, kakufata wewe. Na hapa nimeshaelezea haya makosa. Kama yuko chini ya miaka 18, mwe mmekubaliana, uwe hujakubaliana naye, lakini ukishatenda tu yale, wewe utaingia kwenye hiyo mkono wa sheria. Kwa sababu inawezekana kajileta mwenyewe, lakini hujaambiwa mtendee vitendo vya ukatili. Umenielewa? Unatakiwa na wewe utumie akili. Mtoto wa watu katoka nyumbani kwao kwa wazazi wake. Umenielewa? Kaja kwako. Wewe unafungua chumba chako unamlaza pale wiki. Wazazi huku wanamtafuta. Wewe kweli hapo huoni kama na wewe unajiingiza katika matatizo ambayo sio? Kwa hiyo sawa, tunaweza tukasema watoto wenyewe wamejileta, lakini wewe lazima utoe taarifa, bwana, mimi kuna binti ananifuatilia pale, naona ni mtoto wa mtu na naona anang'ang'ana anataka kuja kukaa kwangu, mimi siko tayari, namuona ni mtoto, kwa sababu tunachojua chini ya miaka 18 yule ni mtoto. Hata kama atatoa mawazo yake, lakini bado ni mtoto. Kwa hiyo na tunachotaka umconsider yule ni mtoto, hana maamuzi ya kiutu uzima. Lakini vile vile amezungumzia mavazi. Ni kweli mavazi, huyu nadhani anayeongea naye ni mzazi.
Peda Maimuna naitwa kabisa.
Maimuna nadhani yeye ni mzazi, ni mama. Mavazi mi nadhani tuanzie nyumbani, sisi wenyewe wazazi tunawaleaje watoto? Leo amevaa kitu cha ajabu, unamruhusu atoke, unategemea nini baadaye? Sawa, anawezekana kweli ndo akawa sababu ya hicho kitu, lakini narudi tena nyuma, mtu kuvaa nguo fupi, mtu kuvaa nguo imembana, mtu kufanya nini, hairuhusu wewe kwamba sasa wewe ukambake. Ehe, lakini katika maadili nadhani turudi sisi wenyewe tunawaleaje watoto kuhusiana na mavazi.